Huyu hapa ndio naibu kamanda mkuu wa vikosi vya anga vya jeshi la Urusi. Hii inafuatia mabadiliko ya hivi karibuni ambapo Luteni Jenerali Sergei Kobylash, ambapo hapo awali aliwahi kuwa kamanda wa anga ya Long Range, aliteuliwa kama naibu kamanda mkuu wa jeshi la anga la Urusi. Nini ambacho kinajulikana kuhusu Kobylash? Alianza kazi yake katika kikundi cha anga cha jeshi la Sovieti nchini Ujerumani kama rubani wa ndege za kivita, ndege ya Su-17M4, na kisha akashikilia nafasi mbalimbali za uongozi katika jeshi la anga la Urusi. Kobylash alishiriki katika kurejesha utaratibu wa kikatiba huko Chechnya kati ya mwaka 1994 na 1996 na kisha alishiriki katika operesheni ya kupambana na ugaidi huko kaskazini mwa Caucasus mwishoni mwa miaka ya 1990 na mapema mwaka 2000. Wakati wa uvamizi wa Georgia wa Ossetia Kusini, Kobylash, wakati huo kamanda wa kikosi, aliendesha ndege ya mashambulizi ya Su-25SM ambayo ilipigwa mara mbili juu ya eneo la Tskhinval mnamo Agosti 9 mwaka 2008. Alifanikiwa kuruka na ndege iliyoharibika kutoka eneo la makazi na kufanikiwa kutoka kwenye ndege. Mnamo Septemba 2016 aliteuliwa kwa nafasi ya kamanda wa anga ya Long Range, jeshi la anga la Urusi linalohusika na kufanya mashambulizi ya nyuklia ya masafa marefu na ya kawaida. Mapema mwaka jana, Kobylash alitangaza kuwa ndege ya kimkakati ya Urusi ya Long Range Aviation itashiriki katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo mwaka 2023. Kobylash alipewa jina la shujaa wa shirikisho la Urusi kwa kushiriki katika operesheni za kupambana na ugaidi huko kaskazini mwa Caucasus. Pia alitunukiwa tuzo ya ujasiri, amri ya sifa ya kijeshi, medali ya ujasiri na tuzo zingine za kijeshi. Alizaliwa Aprili 1 mwaka 1965 huko Odessa na kuhitimu kutoka shule ya juu ya anga ya Yeski mnamo mwaka 1987. Pia alisoma katika chuo cha jeshi la anga la Gagarin na chuo cha kijeshi cha wafanyakazi wakuu wa jeshi la Urusi. Muda wake wa kusafiri unazidi masaa 1500. Huyu ndio Kobylash. Kwa taifa la Urusi wanamuita shujaa wa vita. Ndiye naibu kamanda mkuu wa vikosi vya anga vya jeshi la taifa la Urusi.